Ukiachana na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa, wabunge mapema hii leo wamepitisha mswada utakaoilazimu wizara ya elimu kufutilia mbali ile marufuku iliyowekwa ya kutoorodhesha shule baada ya matokeo ya mitihani mikuu. Japo wabunge wengi walipinga hoja hiyo wakitaja sababu ya wengi kujaribu kuweka siasa katika elimu, wengi walichukua hoja kudokeza kuwa ilikuwa ni mbinu ya kuwapa motisha wanafunzi. Saida Swaleh na taarifa hiyo kutoka majengo ya bunge.
You can.
Ni hoja iliyofikishwa bungeni na mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa aliyependekeza kurejeshwa kwa mfumo wa kuorodhesha shule na wanafunzi bora wakati wa kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa kitaifa, akitaja kuwa kutoorodheshwa kwa shule kunaleta uzembe na kuwavunja moyo wanafunzi na watahiniwa.
Remember, the result is only a product of students, parents, and teachers. Therefore, Mr. Speaker, the combination of the three must be recognized at the end of the fourth year or the eighth year, depending on the system of education that somebody is undertaking.
Hoja hiyo hata hivyo haijapokelewa kwa urahisi bungeni. Upinzani mkali ulizuka miongoni mwa waliopinga hoja hiyo, waliodai kuwa waalimu wa shule zinazoorodheshwa kuwa bora hutilia mkazo umuhimu wa kupita mtihani na wala sio wanafunzi kuelewa wanachofunzwa.
People have been saying that the parents are complaining that ranking has been removed. Why would a parent be complaining? The purpose of taking a child to school is to pass exams, is not to be ranked. You know, we missed the point.
There was no consultation. They did not consult the relevant education stakeholders. They just woke up and a few people decided there cannot be ranking, probably for their own private reasons.
Ranking is used by the private sector, primary schools and secondary schools by the private sector, to entice parents to bring children to their schools. When their school is number one in your constituency, parents remove the children from other schools and they take it to our school.
Baada ya joto jingi bungeni, wasaa wa kubaini mbivu na mbichi ukawadia na hatimaye hoja hiyo ikapitishwa. Maswali waliouliza wengi ni je, mfumo huu utasaidia kuboresha viwango vya elimu nchini au vitazidi kudorora?
How do you rank schools like Alliance with schools like Nyakimincha in Kisii, which do not even have a laboratory? Students who have never seen a microscope. You rank them together with these very senior schools, and it's unfair.
Brings about competition to ourselves and it helps us to compete. But without it, we will be dull and we won't revise to our best.
The government has not been fair in ranking the school, because how can you only rank in academics alone? Yet you also have the co-curricular activities.
Yote 9, 10, macho yote sasa yataelekezwa kwa waziri wa elimu Jacob Kaimenyi kutaka kujua iwapo atafuata mapendekezo yaliyotolewa na bunge. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.